Mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia.
Haleluya, mtu wa Mungu, kwa neema, kwa pendo la Mwenyezi Mungu, leo nimekujia tena na niseme tu jambo moja kwamba kama tu ulimwengu una uwezo wa kuongea, kama tu wasanii wa nyimbo za kidunia wana uwezo wa kuongea, na kila siku wanaimba vitu vile vile na watu hawachoki kuvisikiliza.
Nishike mkono, e Yesu, katika mapambano haya.
Kila siku wanaimba vitu vile vile na wanazidi sana kumpromoti adui. Kila siku wanaimba vitu vile vile na bado vinazidi kuwasisimua sana watu kufanya zinaa, vinazidi kuwasisimua sana watu kutongozana, kufanya dhambi.
Nishike mkono, e Yesu, katika mapambano haya.
Basi niseme jambo moja kwamba nachojua ni jambo moja: kukaa kimya ni kukubali adui azidi kutawala. Kukaa kimya ni kukubali kwamba nyie wa Bongo Flava na nyie wezi endeleeni kuiba, sisi tunaojua neno la Mungu tumeamua tukae kimya. Lakini nachojua ni jambo moja pia kwamba upande wa pili kuzungumza au kusema au kuongea kutokea katika mahali fulani ukaongea, hiyo inaweza ikaonyesha, ikatibua, ikabadilisha hali ya hewa au ikatengeneza namna ambayo ikatokeza fikra mpya ya kuweza kumfikiri Mungu.
Sasa asilimia kubwa ya wahubiri, kila mmoja anapigania nafsi yake ili ajaze watu, awe na heshima kubwa. Na wamegundua ya kwamba ili watu wawe wengi ni lazima uwatie moyo hata kama wana midhambi, na kuwatia moyo kwamba wanakwenda kufanikiwa kwa kuwa wamekuja kwako.
Niseme jambo moja, kama ulimwengu kila siku unaweza kuongea habari zile zile za ulimwengu na zikasisimua watu, habari za ulimwengu na zikawafanya wasisimke kutenda dhambi.
Na wengine waliosalia ni kuhubiri tu sadaka na matoleo, bila kujalisha watu wanaohubiri ni wenye dhambi.
Mimi naamini kwa mtu ambaye moyo wake umelenga kumfunua Mungu halisi, hata kama zitaongelewa habari zile zile kila siku, itaongelewa title ile ile kila siku, lakini mtu atafungua moyo na ataweka akili na ufahamu mahali hapo, ili aweze kujifunza na kutokeza jambo jipya katika ufalme na kutokeza jambo jipya katika maisha yake.
Baba, ukihubiri kwa habari ya toba ya kweli, kwamba ni kugeuka mwenendo na tabia, wanasema ni imani ngeni, kuna misisimko kwenye kizazi hiki. Kutubu ni kujiunga na kanisa, kuimba kwaya na kutoa matoleo, na wala sio mabadiliko ya tabia zile za kale.
Mtu yule ambaye atakuwa hasisimki na anaposikia Injili tena, tafsiri yake ni kwamba bado hajaamua kugeuza, kubadilisha moyo wake, yani bado moyo wake umejaa mafundofundo mengi ya duniani, moyo wake hausisimki kusikia habari za Mungu, hausisimki kusikia Yesu, hausisimki kusikia maombi, kusikia ibada, bali unasisimka kusikia vitu fulani fulani ambavyo yeye amezoea kuvisikia, amezoea kuvisikia.
Bwana, waliojaa makanisani ni wale wale wahuni. Bwana, ukikemea kwa nguvu hapo wanasema umeleta imani ngeni. Hapo Pilato, hapo Herode, yani wahubiri waliokuwa wakitofautiana wanaunganisha nguvu ili wapambane nawe. Nishike Bwana, nishike Yesu, najua ulitambua ya kwamba sitakuangusha Bwana, nishike,
Sasa leo ninakujia tena, ninakujia tena. Mara moja nilishawahi kuja nikakwambia moja kati ya sababu inayosababisha kupoa kwa makanisa ya Kipentekoste na kufika kwenye hali ambayo makanisa yote sasa wanasema kwamba yamepoa, wengine wanasema kwamba ni ubaridi.
Yesu nishike Bwana, nishike, oh haleluya, nishike Bwana.
Nilikwambia moja kati ya sababu ni kukosa maombi mengi. Naendelea na mwendelezo wa somo lile lile. Nachojua ni kwamba maombi ni kitu cha hovyo, maombi ni kitu cha hovyo.
Shetani alipoona ameshindwa kwa kupitia maaskofu na wachungaji, alitumia familia yangu, watu wa nyumbani mwangu.
Hivyo nitakiongea sana kwa sababu wengi bado wana akili zinazoambia maombi ni karama. Ataniombea mchungaji, ataniombea nabii, ataniombea askofu.
Kila jema nililotenda kwao waligeuza kuwa ni ubaya na kunijia juu kusema acha imani na msimamo ulionao.
Hizo akili tulikuwa nazo kwenye upagani fulani, kwenye dini fulani, lakini wokovu haijaandikwa akuombe mchungaji, haijaandikwa kuombea mchungaji. Wewe nikusomee maneno ya Daudi, haya tunayasoma mara nyingi, lakini nakusomea tena leo, nakusomea tena leo ili nikazie pale ambapo inawezekana umesahau au hujawahi hata kuyasikia maneno.
Hata hivyo nikawaambia, wapendwa, mimi nilikuwa nimekufa. Mungu aliponirudisha alisema nikanene yote atakayoweka kinywani mwangu.
Zaburi sura 32 mstari wa 6 nasemaje?
Baadhi yao walinijibu, habari za Mungu wako hatuna mpango nazo, yapita kututii kama ndugu.
Kwa hiyo kila mtu mtaua, sio kwa hiyo askofu, Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, akuombe wakati unapopatikana.
Hey, niliona ni dharau ya kiwango cha juu sana kumdharau Mungu pamoja na mtu wake. Yaani ndugu wana mamlaka ya kuamua hatima ya maisha ya mtu.
Biblia ya Kiingereza hapa imeandika kwamba kila mtu mtaua akuombe wakati wewe Mungu unapopatikana.
Niligundua kuwa ni kutapatapa kwa shetani.
Sasa Mungu anapatikana wakati wote.
Hatimaye mapambano yaliendelea, nikagundua nahitaji msaada wako tu Bwana, nishike, sitakuangusha Bwana.
Tafsiri yake ni kwamba wewe ndo ukipata kanafasi, ukipata muda, Mungu yupo wakati wote.
Kwani hapa nilipofika haikuwa rahisi.
Anasema akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfika yeye.
Hata baadhi yao waliosimama kinyume changu sasa wamekiri ya kwamba mtu huyu habatishi.
Maji makuu yafurikapo hayatamfika yeye. Ninajua maombi ni kitu cha hovyo. Ninajua maombi ni kitu ambacho hakiwezi kukufurahisha, yani ni kitu ambacho ni kweli watu wanavyocheza Bongo Flava wanakuwa wanafurahi, wanaenjoy, Lakini nikwambie, maombi, ibada, kitu kinachoweza kubadili, kugeuza historia ya maisha yako ni kitu ambacho utakifanya kwa ugumu mkubwa, utakifanya kwa changamoto kali, na kwa kadri ambavyo unavumilia ile changamoto, ule uvumilivu ule nao Mungu anautazama, anasema huyu mtu yawezekana ana lengo fulani, nikimbadilisha anaweza kabadili kitu fulani kwenye ufalme, anaweza kabadili kitu fulani, kwa sababu Mungu naye hapendi wazembe wazembe.
Naamini ya kwamba Mungu ulipoona vema kutukabidhi wajibu mkubwa kiasi hiki, ulitambua ya kwamba sitakuangusha. Naam, ulijua ya kwamba waliosimama na imani hii hata ikanifikia mimi kwa baraka ya kiwango hiki, hawakuifikisha hapa kwa namna rahisi. Walikutana na upinzani kwa watu wa nyumbani kwao, walikutana na upinzani kutokea kwa watu wa kabila lao, walikutana na upinzani kutokea kwa watu wa dini zao walioitwa Wakristo, wahubiri, wakuu wa makuhani, kama inavyotokea hivi leo.
Ndio maana imeandikwa kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu ni wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakaoteka. Kwa Mungu hataki wazembe wazembe, anahitaji na yeye wale ambao wana msuli. Kwa inategemea na nguvu yako ya wewe kupambana.
Lakini waliendelea kusimama na kulisimamisha neno lako na agano lako.
Hali, mazingira, vitu vya nje vyaweza vikapiga kelele sana wakati wa maombi, vyaweza vikapiga kelele sana wakati wa ibada, lakini jambo la pekee la kulitazama na kulikazia macho daima ni kwamba hiki ninachokifanya kina matokeo gani?
Hata mimi nakuahidi Jehova, kijiti hiki nakifikisha salama, kwa habari ya kwamba huenda nitauawa, nitateswa, nitatengwa, nitakimbiwa.
Hiki ninachokifanya kitanitokezea nini kwenye maisha yangu?
Hiyo kwangu, licha ya yote hayo, hata kufa kifo cha aibu kama ulichokufa Bwana, nishike tu mkono, nishike tu mkono, nishike tu mkono, niwe tayari nacho Baba.
Hiki ninachokifanya kitanifikisha wapi? Kwa sababu nataka nikwambie, watu wote waliweza kutokeza matokeo kwenye imani hawakutazama kile wanachofanya sasa, walitazama matokeo ya wanachofanya.
Haleluya!
Hawakutazama changamoto, ugumu, upinzani, ule ugumu wa kuomba, kuita Yesu, kufunga, kukaa kwenye ibada masaa mengi.
Nishike, nishike, nishike,
Hawakutazama ile, walitazama nikifanya hivi kinatokea nini, kitaendelea nini kwenye ufahamu na mwili wangu.
nishike, nishike. Yesu, sina maana ya kwamba nimelemewa, sina maana ya kwamba ninaomba kikombe hiki kiniepuke.
Hilo ndilo jambo la pekee lilofanya watu kila siku waendelee kuomba. Mpendwa, hatuombi kila siku kwa sababu tu ananoga.
Hapana, nishike tu mkono, nishike tu mkono.
Siku nyingine anaweza kanoga, siku nyingine anogi, lakini bado tutaomba siku zote kama ilivyoandikwa kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Umeniamini kwamba ni komando, ni mtu ambaye siwezi kurudi nyuma kirahisi.
Kama Kristo aliye mwanzilishi wa safari aliomba siku zote na akawa na uwezo wa kuishi juu ya dhambi.
Nimetukana matusi ya kila namna, nimesifiwa sifa za kila namna. Ni kawaida watu wengi kupotelea katika kusifiwa, lakini mpaka leo hii umejisaidia kufika hapa nilipofika.
Ule uwezo wa kuishi juu ya dhambi si tu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, kwa sababu pia ya maisha aliyoishi.
Shetani na malaika zake walitegemea kwamba kwa yale matusi na mabaya niliyotendewa niliachia kijiti hiki, lakini mpaka leo umenisaidia.
Maisha aliyoishi, aliishi aina fulani ya maisha ya kila siku, kujinyenyekeza kila siku, kila siku, kila siku alitafuta ni kwa namna, ni kwa jinsi gani akae nyumbani, yani akae mahali ambapo atakutana na Mungu.
Ndio maana nasema nishike tu, nishike, na wakati huu ulio sahihi nitafikisha kijiti kikiwa salama na kwa ushindi. Bwana, hautaijutia kazi ya msalaba, hautajutia kulisulubiwa kwako, bali kupitia mwili wangu, kwa maisha yangu au kwa mauti yangu.
Ni kweli kuna wakati alihubiri, ni kweli kuna wakati alifundisha, ni kweli kuna wakati alienda kwenye masinagogi, ni kweli kuna wakati alienda kula kwenye nyumba za watu, na hata kama kuna wakati alienda kwenye dhambi, lakini hakwenda kwenye dhambi ili kupiga nao story. Mpendwa, acha na hii aina ya ulokole ambao unaenda kwenye dhambi ili upige nao story. Alienda kwenye dhambi ili kutaka kuwavuta, kuwaonyesha uzuri fulani, uzuri fulani. Nikwambie, tuna aina ya wokovu wa ajabu sana. Wokovu ambao unaishi na mwenye dhambi, na mwenye dhambi anafurahia tu kuishi na wewe na afikirii kuokoka. Mpendwa, tufikirie tu kubadilika sana, kubadilika sana. Mimi nikwambie, sifurahii kwa asilimia 100, 100 kuishi na mwenye dhambi na ananishangaa tu. Inabidi ukikutana naye tu kwanza, yani anaomba kuongoza sala toba. Mimi nakwambia ndo ninaabudu kwa kutafuta badiliko la aina hiyo. Mimi siabudu kila siku ili kila siku niwege ule ule. Ninaamini kuna siku mwenye dhambi nitakutana naye atashindwa kustahimili hata kunitazama. Sio tu kwa imani. Yani kama tu kuna maisha sasa hivi ninaishi, mwenye dhambi nikikutana naye anafikiri tayari namkemea uzinzi, anafikiri tayari namkemea dhambi. Yani sijaongea naye chochote, lakini tayari anachojua ni kwamba ninachonena ni dhambi, ninachonena ni dhambi iliyo ndani yake. Mpendwa, ninaamini yako maisha nitaishi, yako maisha katika kuendelea kwenye huyu Bwana huyu, kuendelea tu kuita, kuendelea tu kung'ang'ana mahali fulani, kung'ang'ana. Mimi naamini sitakuwa hivi kila siku, yani sitakuwa hivi. Hii sura hii haiwezi ikawa hivi kila siku, haiwezi. Nakwambia haiwezi. Kama tu kuabudu, ninakuabudu, nimelenga lengo fulani, swala fulani nalitazamia la mbali sana, naitazamia. Na mpendwa, naamini kabisa kabisa kwamba sitobaki vilivyo kila siku. Sasa nikwambie jambo moja kwamba maombi ni kitu ambacho ni cha hovyo, ni cha hovyo, ni cha hovyo, ni cha hovyo, ni cha hovyo.
Lakini nikwambie kwamba hata kilichopo pia kwenye haya makanisa yetu siku hizi, wanaojiita waombaji kwamba sisi tunaomba, tafuta, angalia maombi yao, angalia aina ya maombi wanayoomba. Wanaombea tu wachumba, wanaombea mali, ko ni maombi fulani ya ovyo ovyo sana. Mimi naita maombi ya ovyo ovyo, yani ni kuombea vitu ambavyo Mungu hakutaka tuombe kwa ajili ya hivyo, kwa sababu yeye anasema yeye ni yote katika yote, ndani ya yote. Tukimpata yeye, yani nikwambie, tukimpata Yesu halisi, hata acha na Yesu ambaye watu mmemshika mitaani, Yesu ambaye watu mmeshika mitaani, watu fulani wanaimba kwamba wanaimba dini fulani, dini fulani, mimi nawaita wapagani, dini fulani wanaimba kwamba msalaba, natembea na msalaba, naamini msalaba. Unaamini msalaba upi? Msalaba upi unaokuacha na magonjwa? Msalaba upi? Msalaba upi? Kwa sababu unaposema msalaba, nikwambie msalaba sio lile lialama lile, sio lile alama lililokuwa hivi lile. Na ndio maana watu wengi mmeshindwa kuelewa hata kanisa maana yake nini. Mnaona kila penye msalaba hivi wanaposema hey, Yesu tunakuabudu, wengine salamu Maria umejaa neema Bwana na, yani ndio mnajua tu ndio msalaba. Sio msalaba huo. Msalaba mpendwa ni mahali ambapo panaweza kukutua mzigo. Mwimba tenzi anasema msalaba ndio asili ya mema, nitatua mizigo hapa. Anasema sioni haya kwa Bwana, sioni haya kwa Bwana. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mizigo hapo. Hapo mwimba tenzi mahali fulani tena anasema kwamba hata nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, sitosahau kamwe. Anasema kwamba nilipofika pale mahali pa msalaba pale ndipo nilipotuliwa mizigo. Alafu anasema hicho ndicho chanzo cha furaha yangu. Sio kuabudu ambako unasema ninauamini msalaba na msalaba unakuacha na mizigo, msalaba unakuacha na masikitiko, unakuacha na pressure. Ni kuabudu ambako msalaba utakuwa ni chanzo cha furaha yako. Nilipofika mahali pa msalaba palinifaa sana, nilipotua mizigo, hicho ndo kilikuwa chanzo cha furaha yangu. Mpendwa, hiyo ndo aina ya msalaba tunayosema, hiyo ndo aina ya msalaba, aina ya maisha utakayoishi, yani Yesu utakayemwabudu, maisha utakayoishi ya kutue mizigo. Hiyo ndo tutasema kweli, unapoimba msalaba, unapoimba swala la Yesu, unaimba kitu ambacho kiko kwenye maisha yako. Hauimbi historia, hauimbi nadharia ambazo umerisishwa toka mababu na mababu. Mababu na mababu walikuwa wanaabudu dini fulani, wanaabudu kanisa fulani, wanaabudu dhehebu fulani. No, bali ni uhalisia wa kile kitu ambacho kimetokeza na kinaendelea kwenye maisha yako siku hata siku. Sasa nikwambie jambo moja kwamba mimi ningekuonea huruma sana. Mwimba tenzi mahali fulani anasema kwamba liko lango moja wazi. Hapo anasema kwamba tukipita lango hilo tutatupa mizigo tuliyoibeba kale, tutavikwa uzima. Mpendwa, ninachojua ni kwamba iko aina ya maisha na kuabudu. Ni kweli waweza ukaonekana kama ni mwenye changamoto kali katika kumtafuta Mungu, lakini ndiyo aina ya maisha itakayoweza kukutua mizigo. Mwimba tenzi anaposema tukipita lango hilo tutatoa mizigo tuliyoibeba kale, kusema ninamwamini Kristo, nimempokea Kristo, bado si kutoa mizigo. Uko mfumo wa maisha unaweza kukutua mizigo. Iko aina ya maisha inayoweza kuhakikisha uko salama siku zote za kuishi kwako. Yaani aina fulani ya maisha, aina fulani ya maisha. Ninaizungumza hii aina ya maisha mara nyingi na ninaikazia tena, aina hii ya maisha ndiyo inayoweza kukufanya uwe salama siku nyingi kama si zote za maisha yako. Yaani kama tu utaweza na kuhakikishia utakuwa salama sana, utakuwa salama sana. Sasa shida kubwa ni kwamba aina hii ya maisha si nyepesi kuiendea, si nyepesi. Inahitaji uwe na moyo mwingi wa uvumilivu kuikabili siku hata siku, unakwenda nayo, unakwenda, unakwenda nayo, unakwenda, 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 ijapokuwa kuna ugumu, lakini unasema nakwenda, napiga mbio. Paulo anasema nami napiga ngumi, si kama apigaye hewani, bali nazidi kwenda, nazidi kutafuta kujua ni kwa jinsi gani imenipasa nizidi kusogea, kusogea, naam, siku hata siku kuzidi kupata uso wa Kristo, siku hata siku kuzidi kuweza kufika kwenye sura ambayo Kristo alitaka nionayo. Nikuache na hiyo, na nitaendelea wakati mwingine katika kuendelea kueleza hili jambo kuhusu aina fulani ya vimaombi ambavyo watu wanaviomba na ni vya ovyo ovyo sana, vimewacha na aina fulani ya kuchoka, aina fulani ya msalaba ambayo watu wanaiamini Watu wanaiamini aina fulani ya msalaba, msalaba fulani, msalaba fulani wa ajabu sana.
Kama tu utakuwa umehakiki ya kwamba imani uliyoshika ni ya kweli, kama tu utakuwa umehakiki ya kwamba imani uliyoshika imekusaidia kwa namna ambavyo jamii na ndugu zako hawakuweza kukusaidia hivyo,
Nadhani ndugu zangu wale wa Roma, ni msalaba ule labda mnaovaa shingoni ndio mnauamini. Acha na msalaba ule wa Kalvari uliotuokoa. Nadhani huu ni msalaba wenu. Kwa hiyo nikuache, wakati mwingine nitakuja niendelee nikwambie aina fulani ya maombi inaweza kufanya usiwe tena Pentekoste, usiwe tena tu Muassemblies wa kanisa fulani, wa mchungaji fulani, wa nabii fulani. Aina ya maombi inayoweza kukufanya uwe uliyeokoka, uwe wa Kristo, sio wa kanisa fulani, sio wa mchungaji fulani, wa Kristo.
Kwa namna yoyote
Nakuelezea hiyo aina ya maombi, aina ya maombi ambayo Yesu mwenyewe nayo aliomba pia. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, nikutakie wakati mwema.
Atakupa taji ya uzima. Neema ya Kristo Yesu ikuwezeshe popote uliposikia wimbo huu.